Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba mkoa, viongozi wa Simba wilaya, viongozi wa tawi la Simba Kimanga Darajani, mashabiki wa Simba, itifaki imezingatiwa. Ubaya. Asanteni sana kwa kunialika na kutualika kuja kuzindua tawi lenu hili la Kimanga Darajani. Lakini hongereni vile vile kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha tawi lenu. Mchakato hela yako nayo nini? Mchakato umechukua miaka mitatu, ni ishara ya kwamba haukuwa mchakato mwepesi, umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini hatimaye tumefika safari yetu ya kufungua tawi letu hapa Kimanga. Sisi malengo yetu ni kuona matawi ya Simba yanatamalaki nchi nzima. Tunapenda kuona tunapokatiza barabara kuu kunakuwa na matawi mengi ya Simba. Kwa hiyo hapa Kimanga tuone kuna tawi, unapoelekea hadi kufika Kisukuru kote tuone kuna matawi ya Simba, tena matawi yaliyokuwa hai. Lakini Tabata hii ni eneo kubwa kweli kweli. Tunahitaji kuwa na matawi mengi hapa Tabata ili tutengeneze ngome kubwa ya Simba katika eneo lote hili la Tabata. Kwa hiyo tawi hili ni mfano. Kuna tawi la Kisukuru tulizindua mwaka jana, ndio Mwenyibe? Tulizindua mwaka jana. Tunataka kuona matawi mengi maeneo haya ya Tabata yanaanzishwa na yanakuwa, tuwe na matawi mengi, lakini lengo ni kuwa na umoja wa matawi ya Simba Tabata. Kwa hiyo matawi yote ya Simba hapa Tabata tuwe na umoja wetu ambao tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Tabata yote kuanzia Dampo kuja Kimanga kwenda Kinyerezi, Kisukuru, Kifuru, vyote kuwe na umoja wa matawi ya Simba ambayo kazi yetu itakuwa ni kuipambania na kuipigania Simba Sports. Na mimi ndio nitakuwa mlezi wa matawi ya Simba Tabata. Ipo cheo nimechagua mwenyewe, mkurugenzi wa matawi Hamisi Kisiwa, kwa sababu tena kwa sababu mimi naishi huku Tabata, kwa hiyo matawi yote yatakuwa chini yangu mimi kama mlezi, lakini kila mtu atakuwa na tawi lake, lakini tutakuwa na mwamvuli mmoja wa umoja wa Simba Tabata ambao jukumu letu kubwa itakuwa ni kuipigania timu yetu ya Simba Sports Club. Umerudia? Imepita hiyo. Na uzuri viongozi wa mkoa wako hapa, kwa hiyo washautambua umoja wetu wa matawi ya Simba Tabata. Ndugu zanguni, hili ndio tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa.
Na hiyo ndiyo asili ya Tabata. Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata. Na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani ba, na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi, tungekuta wanachama wote wako chaka. Hiyo ndiyo Tabata. Ni vema mzee Kisiwa ukawajua watu wako na huruka zao. Wewe umezoea Buguruni, sasa hii ndiyo Jamhuri ya Tabata. Watu wanakula nchi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tabata ndiyo sehemu pekee baa zao huwa hazifungwi. Ndio maana hii shughuli inafanyika hapa, na sasa hivi watu bado wako sawa sawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kupendeza. Hao ndio watu wa Tabata. Lakini sio kesi, ndio maisha tuliyochagua. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, tuendelee kujipongeza, tuendelee kumwagilia moyo. Lakini jambo la msingi ambalo ningependa kusisitiza watu wa Tabata, watu wa tawi ya Simba Kimanga Darajani, ya kwamba tarehe 19 tuna jambo letu muhimu wana Simba. Tarehe 19